Moja ya taarifa ya huzuni kubwa iliyotufikia hivi punde ni taarifa ya kifo cha mwanasheria mkuu wa nchi ya Kenya, Mwafrika Charles Njonjo. Mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika wa Kenya Charles Mogane Njonjo amefariki dunia siku ya jana tarehe 2 Januari 2022 akiwa na umri wa miaka 101. Kifo chake kilitangazwa mapema siku ya jana na Rais wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta. Marehemu Charles Njonjo ndiye aliyekuwa waziri pekee aliyesalia wa baraza la kwanza la Kenya lililoundwa baada ya kujinyakulia uhuru. Njonjo alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Kenya baada ya uhuru kati ya mwaka 1980, kati ya mwaka 1963 na mwaka 1979 na kama waziri wa masuala ya katiba kati ya mwaka 1980 na mwaka 1983. Kufariki kwa Mheshimiwa Njonjo ni pigo kubwa sio tu kwa familia yake bali kwa Wakenya wote na kwa hakika bara zima la Afrika kwa sababu ya jukumu lake kuu katika kuanzishwa kwa taifa la Kenya wakati wa uhuru, alisema Rais Uhuru Kenyatta. Taarifa kutoka kwa familia zinasema maiti ya marehemu Charles Njonjo tayari imechomwa katika mji wa Kariokor jijini Nairobi. Rest in peace Charles Njonjo, njia yetu ni moja. NiaMedia inapenda kutoa pole kwa wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kwa taifa zima la Kenya kwa msiba huu mzito. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sanaa utae.